Naam, mpenzi mtazamaji wa Maisha TV runinga ya nyumbani, ni wakati mwingine mwafaka na kukaribisha kwenye chaneli yetu ili tuweze kufahamu ni yapi ambayo yanajiri katika taifa letu la Kenya. Siku ya leo hivi Mheshimiwa Rais mtukufu wa nchi ya Kenya William Samoei Ruto ameweza kuzuru kaunti ya Kisii, haswa hapa eneo la Kegati. Ukiwa unatoka maeneo ya Keroka ukielekea Kisii, basi hapo katikati utakumbana na maeneo haya ambayo yanajulikana kama vile Kegati. Wakazi wameweza kujitokeza kwa wingi na ambapo vilevile wameweza kusema kwamba wanamwaminia rais mtukufu kwa vile hata tuliweza kuona wiki iliyopita labda hata yale maandamano ya Azimio, wakazi wa kaunti ya Kisii hawakuweza kujitokeza, lakini leo hii basi ambapo rais ameweza kufika eneo hili wameweza kujitokeza kwa wingi, hadi wengine wamepanda, mpenzi mtazamaji, kwa ghorofa, wengine wamepanda juu ya manyumba kidogo ili kuweza kumuona rais. Inaweza labda tu kuweza kusikiza rais atasema jambo lipi. Na kusema kweli hadi hapa wakazi wamesema tu kwamba wako na imani kubwa na serikali ya sasa hivi kwa vile kama tunaweza kuangalia waziri wa elimu tu pale ametoka katika eneo la Kisii, Waziri Ezekiel Machogu, na hivyo basi wakazi wa kaunti ya Kisii wako na imani kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza imeweza kuwajali. Ni jam tu magari yameweza kujitokeza hapa, kuna mshikamano wa magari. Hii ni msafara mrefu, mpenzi mtazamaji wa Maisha TV, wa rais wa Kenya William Samoei Ruto ambaye ameweza kusubiriwa kwa hamu na gamu na wakazi wa eneo hili la Kegati. Tunaweza kutembea kidogo angalau tuweze kukaribia, tuweze kuona wakazi wanasema vipi. Mnaweza kuona hapa ni mshikano tu wa magari mtazamaji, ambapo vile vile watu wameweza kujitokeza wanasubiria subiria kuweza kumuona rais akiweza kufika maeneo haya atasema jambo lipi, hususan ikiweza kuzingatiwa kwamba kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga alikuwa amesema kwamba watafanya maandamano siku mbili kwa wiki, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis, na hivyo basi wakazi wa eneo hili wanaweza kusubiria labda kama rais mtukufu William Samoei Ruto ataweza kumjibu kinara huyo wa Azimio. Huu ni msafara mpenzi mtazamaji, jinsi unavyoona vile vile kuna maafisa wa polisi ambao wameweza kushika doria msafara. Vile vile gavana wa kaunti ya Kisii Mheshimiwa Simba Arati yupo siku ya jana vile vile tuliweza kuona kumuona pamoja na rais mtukufu William Samoei Ruto na kusema kwamba yeye atafanya kazi na serikali iliyoko madarakani kwa sasa hivi. Na mtazamaji, huu ni msafara jinsi umeweza kusikia shangwe na nderemo za wananchi. Wananchi wameweza kukaa tu kusubiria na kuweza kumpigia nduru za furaha Mheshimiwa Rais mtukufu William Samoei Ruto anapoweza kuwasili katika maeneo haya ya Kegati, kaunti ni ya Kisii, ambapo yuko ziara ya siku 3. Watu wamejaa pomoni mtazamaji. Mpiga picha wangu labda kama unaweza kuwaonyesha tu upande huo, na barabara kabisa hapo ambapo wakazi wameweza kujitokeza na kuweza kumsubiria rais Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hebu tukaweze kumsikiza hapa rais mtukufu William Samoei Ruto ana yepi ya kusema.
Watu wa KfW wanatupatia shilingi milioni 300 ingine ya kupeleka maji manyumbani kwenu.
Soya, soya, tuko nyumbani sasa.
Na mimi nataka niwahakikishie hivi, 200 iwe milioni 500 ndio tuweze kufikisha maji kwa manyumba zaidi hapa Kisii, kuhakikisha ya kwamba wananchi wako na nyumba ama wako na maji masafi ambayo wanatumia nyumbani.
Milioni 200. Milioni 300.
Tunaelewana? Tunaelewana? Tuliweka sahihi mengi, kuna barabara nyingi zilikwama kwa sababu ya kisirani, lakini mimi nataka niwahakikishie kupitia bunge wamenipatia karibu bilioni 10 kwa supplementary budget, na nitaweka pesa ya kutosha kwa main budget ndio tuhakikisha kwamba tunakwamua zile barabara zote tuzikamilishe, ndio wananchi waweze Kuwa na barabara ya biashara, ya kilimo na pia ya matumizi yenu, ili muweze kufika nyumbani kwa taratibu sawa sawa. Tunaelewana? Jambo la tatu, mimi nataka niwaambie hivi, hapa Kisii tuko na matatizo mengi ya mambo ya makao. Ardhi hapa Kisii imekuwa ndogo, ni kweli ama si kweli? Si hapa ardhi yenu imekuwa ndogo ndogo sana. Mimi nimemwambia huyu gavana wenu Simba, ndio, apangane na mimi, sawa? Apangane na mimi ili hapa kwenu kwa zile towns kubwa, town kama Keroka, town kama Masimba, town kama Kisii, kule Bonchari, mpaka kule South Mugirango kule kwa kina Osoro. Hiyo hapa Kisii tunataka tujenge nyumba 10,000 kwa awamu yetu ya kwanza, na tayari nimekubaliana na nyinyi ya kwamba hizo nyumba 10,000 nitarudi hapa in the next 90 days, nitarudi hapa kuanzisha rasmi phase 1 ya nyumba 10,000 ya hapa Kisii, ndio tusaidiane kupunguza ile mashamba yenu mnakatakata, tuwasaidie kujenga manyumba so that we can eliminate land fragmentation in Kisii that is threatening this county to be a slum. We want to ensure that our housing program, which we are going to begin in the next 90 days, in fact, tuko tayari na advertisement ya kwanza ya Kisii County, and I will come back here to launch that program kwa sababu tunataka Kisii ipige hatua ya kwenda mbele. Ninyi vijana mnanisikia? Vijana mnanisikia?
Nikiripotia runinga ya nyumbani Maisha TV, mimi naitwa Bivon Omari.